Oya oya, assalamu alaikum warahmatullahi. Mi nasema mambo mengine tuachie tu wenyewe, wacha kufata mambo ya watu, kuingilia mambo ya watu. Ukija ukiachiwa hayo mambo, na wewe pia atakushinda, utazengia njia ya kutoka, utashindwa. Kuna mzee mmoja wa Kisomali, unajua ndugu zetu wa Somalia, mashallah, Mungu amejalia ni strong na ni mashujaa, ukweli ni mashujaa. Yule mzee alivamiwa na simba akiwa katika safari zake huko huko msituni huko, alivamiwa na simba akapigana, akajitetea. Ule mzee katika hali ya kujitetea akafaulu kumshika si, akawahi kumshika yule simba mashikio haya, akamshika. Haya ni masikio ya kusikia, ile ya kikapu au ya mfuko, yale mashikio. Ah, mtanisaidia Kiswahili hapo. Mzee kang'ang'ana, dakika mwisho bana, kikoi chake mzee kikamwanguka. Akapita mtu akamwambia mzee, ule mzee akamwambia, njoo ushikie huyu simba, mimi mpate kufunga kikoi changu. Ule jamaa akaja akamshikia mzee, akafunga kikoi. Ule jamaa akamwambia, sasa uje mchukue ushike simba wako. Akamwambia mimi pia si wangu, nimekuachia wewe. Ule mzee akaanza mbio. Sasa hebu niambie wewe ndugu yangu mwenye kuingilia mambo ya watu, ukiachiwa hayo mambo, ukiachiwa hayo mambo, kuna watu wako katika mambo lakini wameyashika kwa sababu waogopa wakiyaacha, sawa, yatawadhuru. Wewe ungeenda kumwingilia, haya amekuachia wewe, ndio huyo simba umeachiwa wewe. Mimi siko, mimi kwa herini. Tafakari Swale Mdoe, kwambia tafakari ya babu, mkumbuke Swale Mdoe.